Sema alikutana na msichana, huyo msichana wakapendana, mweupe, wakaenda kwa nyumba, akasema anataka soda.
Continue.
Sasa kuenda kuleta soda, yani alishangaa na mkate moja. Huyo msichana alimeza tu safari moja.
God have mercy upon us.
Kutoka nje anataka apigie ndugu yake simu amweleze nimeona maajabu.
Na bado ngoja.
Kuangalia nyuma anaona sasa ni mbuzi na chupa za soda ndio pembe ndefu kabisa.
God have mercy upon us.
Sasa vituko vilianzia pale.
Kwa nini?
Huko Soi nilifanya huko mwezi mmoja, alafu hii ya pili ilikuwa inakaribia kuisha. Nikakutana na msichana.
Alaya wewe.
Mwenyewe alikuwa mzuri, akanifurahisha.
Okay.
Now your head correct.
Tukaelewana, vile tulielewana tukaenda nyumbani, nikampea soda. Si kufunua hata soda zenyewe na mkate.
Oh, poverty MLM.
Nikaenda nje, vile nilienda kaniambia nataka nikufanyie chenye hautai nisahau. Nikamwambia ni nini? Nikatoka nje. Venye nilirudi alikuwa amesimama kwenye kitanda na akapatilika tu hivyo akakuwa mbuzi.
What?
Na alafu pembe zake zikakuwa chupa.
Anza kutambua kwa maana kukula alikuwa anakula sana. Ugali hata kama korokoro ine yeye peke yake anamaliza. Mahindi hata wakichoma gunia mzima anamaliza.
Sisi ni gani ya Rabi Mtume?
Miwa anatafuna hata karibu 20.
Mtazamaji.
Na anafanya vituko.
Chai.
Akiona mtu yeyote wa kike.
Ewe.
Yaani msichana ama mama, anaona ni mwanamke kwake. Sasa nikashangaa katika ile hali, akaepa akaenda kwa mahali wa mama wanauzia vitu kidogo kidogo, akipata machapati anachukua tu.
Kwa nini ninyimwe?
Wengine wakamfuata, wakakuja hapa nikakaramika. Wengine wakasema ni ugonjwa.
Hakuna.
Alafu akiona pikipiki anapanda. Hata akaenda kwa soko ya Sawawa akakula vitu vya wenyewe karibu 200 safari moja.
This man.
Chai.